Kikundi cha Jamii Mpya kutoka Ilala, Dar es Salaam, kinachojihusisha na shughuli za kizalendo kwa taifa kimekutana leo Juni 6 kwa lengo la kuunga mkono jitihada za kimaendeleo zinazofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha takribani mwaka mmoja tangu aanze kuiongoza serikali ya awamu ya sita. Wakizungumza wajumbe wa kikundi hicho kwenye mkutano na waandishi wa habari uliofanyika Ilala, Dar es Salaam, walisema wapo bega kwa bega na Rais Samia kwenye harakati zake za kimaendeleo, huku wakibainisha mafanikio ambayo taifa limepata kwa muda mfupi tangu akae madarakani.
Kama inavyoonekana harakati za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kutatua changamoto za Watanzania vijijini na mijini, kama Jamii Mpya tumeliona na tunamshukuru sana, na tutaendelea kutoa elimu kwa Watanzania dhidi ya mikakati mbalimbali anayoitekeleza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, ili hata yule aliyoko vijijini ambaye pengine hawezi kupata taarifa hizi za utendaji wa Mheshimiwa Rais Suluhu Samia Hassan aweze kufikiwa na taarifa hizi kwamba Rais yupo na anatupambania Watanzania.
Mama amefanya mambo mengi sana, mengi tukianza kuyasema hapa tutachukua siku nzima na hatuwezi kuyamaliza. Lakini kwa uchache tutazungumzia mambo machache ambayo anaendelea kuyafanya. Swala zima la ongezeko la asilimia 23.3 ya mshahara ni vipi inaenda kuwanufaisha Watanzania wote? Itakwenda kuwagusa, mzunguko wa pesa unakwenda kuongezeka inapofika mwaka wa fedha Julai 2022, ambao ni bajeti ya mwaka 2022 2023. Fedha zinaenda kuongezeka mitaani kwa sababu mzunguko wa fedha utaongezeka. Kwa maana kwamba kunapokuwa na mzunguko wa fedha, watu wanaweza kujiendeleza katika mambo mbalimbali.
Tunapenda kuwakumbusha Watanzania wote kuwa mwaka huu kuna zoezi la kitaifa linalohusiana na sensa ya watu na makazi. Zoezi hili ni muhimu kwa kila Mtanzania kushiriki mahali popote atakapokuwa siku ya Agosti 23, 2022. Sensa ni zoezi linalohusu kuwahesabu watu na makazi kwa kuzingatia vigezo mbalimbali kuanzia umri, hali zao za uchumi, jinsia pamoja na mengine yanayofanana na hayo. Serikali katika kupanga bajeti zake lazima iangalie kujua ina idadi ya watu wangapi kwa kuainisha makundi tofauti tofauti kama vile walemavu, wajane, watoto, vijana. Hii itawasaidia zaidi katika kujipambanua kwenye fursa mbalimbali kama vile mikopo na kadhalika. Shime kwa Watanzania wote, tujitokeze Agosti mwaka huu kwenda kuhesabiwa ili kuweza kuifanya serikali iweze kupanga mipango ya maendeleo kwa kila Mtanzania ndani ya nchi yetu.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 580 000.